Kwa upande wako mwenye atakuwa kipingamizi wako ni nani? Bameshindwa. They fail. Devil wakati anashindwaka ndio anapitiaka mwanadamu kuharibisha vitu yako. Ile inaonyesha niko alama ya kushindwa. Bameshindwa kukuua, bameshindwa kukuharibu, wameshindwa, ndio anasema hapana, tuende katika njia nyingine. Bwana asifiwe. Bame fail. Continue to read.
Will be forever.
Nilibapatia kazi ya kufanya kwa kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Bandugu, sile ni message. Mungu ametuambia, ametupatia kazi ya kuproduce fruit. Kuzaa nini? Matunda. To produce. And that will be forever, right? Itakuwa ni milele. Milele Mungu amekuchagua kujaza, kuzaa matunda. Good work. Mungu amekupatia kazi njema ili upate kuzaa matunda.
Okay. So that
Kila ombi yenye utaambia Mungu kupitia jina langu,
he may give it to you.
Mungu wa baba yangu atawapatia. Mungu alisema nini? Je, yale yote aliyosema hata yatimiza? Njoo maulizo mkitabu cha Hesabu. Yeye si mwana wa mtu ili aseme bongo wala kudanganya. Na hajute kwa nini mimi nilifanya hivi. Ama hajute, alishakuumba, alishakuchagua, amekufanya rafiki, hauko tena mtumwa. Unajua siri za Mungu wako, anatenda. Na ndio maana usijifanye kama haujui. Wakati mwingine tunajifanya kama hatujui venye Mungu anatendaka. Na pale ndipo Mungu anashirikiaka. Unajua gisi miko mtendaji. Unajua kwamba mimi natembea kwa wakati wangu. Unajua kama mimi natendaka. Bwana asifiwe. Unajua hiki kesi nishinda. Nothing is impossible. Hakuna kitu kinaweza kunishinda. Lakini anasema kwetu tufanye nini? Ati kila kitu kenye mnaomba kwa Baba mtapata. Manake pale hakusema utaikala bila kufanya nini? Kuomba. Lazima tukue na kila request tuambie Baba, na ametupromise Baba ataitenda. Kama ametupromise, ni Mungu ndo ametupromise. Je, Mungu hatatenda? Bwana asifiwe. Je, who has a confidence that God will do what we prayed? I have a confidence. And I believe. Belief and faith is the number one tools that believer must have. Because if you have faith, kama kuna imani, ni number one kifaa kenye kila mwanaamini anahitaji kuwa nakyo. Ukisikia Mungu anasema kitu, ujue kama kimesemekwa juu yako na kitatendeka. Bwana asifiwe. Mungu amekuwa kutuambia na kutuuliza question. Is God will not do what he said? He will do it. If you ask anything in the name of Jesus to his Father, he will do it. How do we ask anything to his name? We was chosen by him, not us choosing him. Usiseme mimi nilichagua kufuata Mungu. Hapana, Mungu ndiye alikuchagua kumfuata. Bwana asifiwe. Chenye china kutia kama nguvu ya kuomba haiko wewe, ni roho yake. Bwana asifiwe. Nimemchagua Mungu. Amekuchagua. Bwana asifiwe. Mungu ametuchagua. Ukisema wewe ulichagua Mungu, maana yake uko na wakati mwingine unaweza mkataa. Yeye peke ndiye alikuchagua. Wewe ni wangu. Na kama Mungu amesema wewe ni wako, bakuloge, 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 watashindwa na kuloga kwa sababu hawezi mloga Yesu. Yesu halogakake tena na hawezi wakamlega. Yeye alikuja amempiga, amemuua, amekufa, amefufuka. Hakuna tena kumloga. You cannot witch Jesus. If Jesus is your friend, you are powerful. He is on your side. He is there for you. A good friend is there on all the time. Can you take Jesus as your friend? Do you believe in Jesus?
Do you know that he is with you? Everywhere, where there is no your mom, your father, where there is no your parent, where there is no, you see, we are here. My mom is not here. We are not have our mamas here. We don't have our fathers here, but they are there. But we have who? God as our father. Bwana sifiwe. Malizia.
Okay. So this is my law for you.
Na hii ni mapendo yangu kwenu.
Have love one for another.
Ni sheria yangu. Mimi nawapatia sheria, mpendane ninyi kwa ninyi. Na kama ni law for you, it means is a must. Bwana sifiwe. Maanake tunapashwa. Kama Mungu anasema hii ndio sheria yangu kwenu, kenye mtafanya msiwe na deni ya mtu wote. Kenye mtakuwa nayo deni ni mapendo tu. Mpendane ninyi kwa ninyi. Mkijua kwamba upendo haishindwe, upendo inasamehe, upendo inavumilia, upendo haihesabie mabaya, upendo haione ugovi, upendo haisingizii, upendo haiteti, upendo haichukii, upendo haione wivu, upendo haijashindwa. Love never fail. Do you understand? We need to love each other. Love your sister, love your brother, love each other. Love never fail. Love never accuse. Love never, never, never hate. Love is love. And he said, this is my law for you. What he said law, it means is obligation. We cannot, he don't request us to love. He obligates us to love. It's an obligation. We must, because it's a law. If you don't love, you broke the law of God. You hate your brother, your sister, and you messed up his stuff, it means you don't love and you broke the law of God. God bless us and bless his word. In Jesus' mighty name. Amen. Tutajiombea sisi wenyewe. Bwana ametuambia kwamba ametuchagua sisi, haiko sisi tulimchagua. Yeye hasemake bongo wala kudanganyika. What Jesus said is that, and he said he will not do what he said. Hatafanya yale ambayo alisemaka, alishasema na ameongea na njo vile. Bwana asifiwe. Sisi tuko marafiki wa Yesu na ametupatia access ya kuomba kila kitu kwa Baba, atakitenda mjina la Yesu. Basi tujiombee. Karibu kwa maombi.
Baba, Yesu
Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako siku ya leo.
tunasema ubarikiwe na upewe sifa kwa neno.
Uabudiwe na upewe sifa, tukufu na heshima, shukurani zikurudie.
Umetuonyesha kwamba wewe ulituchagua, hatukukuchagua Baba.
Asante kwa sababu umetuchagua, sio sisi tuliokuchagua.
Asante kwa kutuchagua Baba,
Na kama wewe ulituchagua, ulituchagua na sababu.
asante Yesu, asante Yesu wangu, maana tukachaguliwa nawe ni neema.
Unajua kwa nini umetuchagua. Na wote ambao ulichagua haukupoteza hata mtu mmoja. Haukupoteza hata mtu mmoja.
Asante Yesu, ubarikiwe na upewe sifa.
Na umesema kenye uliongea utakitimiza.
Acha sifa zako zikurudilie Baba.
Hausemake bongo wala kudanganyika.
Tunashukuru sana kwa hii maprogramu ya mahubiri.
Unakuwaka pale juu ya kutimiza ahadi zako.
Asante sana,
Na umetupatia tumaini kwamba tuna Baba ambaye yuko pamoja nasi.
asante Baba, tunashukuru sana.
Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima. Uinuliwe Bwana majeshi.
Upewe sifa Yesu, maana wewe unatenda kazi.
Asante kwa neno lako. Acha ile neno liwe taa kwa miguu yetu Bwana.
Tunaona hii neno imeingia ndani ya mioyo yetu.
Liwe nuru katika moyo wetu. Lituangazie mahali pote tunapokwenda.
Yesu, asante ubarikiwe Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uinuliwe na upewe sifa, tukufu na heshima.
Mu jina la Yesu Kristo wa Nazareti, acha sifa zako zikurudilie Yesu.
Shukrani zikurudie. Tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante.
Neema ya Mungu Baba na upendo wa Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uende nasi leo, sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na Mungu atubariki, tutenda na amani ya Yesu Kristo. Amen.